Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah alqail dau mardhakum bisadaqa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam anasema dau mardhakum bisadaqa, wafanyeni dawa wagonjwa wenu kwa kuwatolea sadaqa. Hapa kuna kisa kifupi sana chenye mazingatio na chenye faida kwa wale ambao kwamba wenye wagonjwa na wamehangaika bado hawajapata dawa kwa wagonjwa wao. Kijana mmoja anaelezea kisa chake, asema wakati mamangu alivyokuwa amelazwa hospitalini akiwa katika hali mbaya, akaingia kwenye gari yake kijana kaenda mpaka hospitali, na madaktari wakamweleza kwamba mamako hako katika hali nzuri na kulikuwa na dawa inatakikana, lakini katika hospitali hakuna. Kijana akatumwa haraka na akaambiwa fanya bidii urudi ili tupate kumsaidia mamako. Kijana akifika chemist asema akaona kijipaka kidogo chalia na pale karibu hakuna mamake, akajua wazi ni kipaka ambacho kwamba kimetupwa. Akakafidika kama huku nyuma amemwacha mama katika hali mbaya, akaenda dukani akanunua maziwa, akatafuta kijiboksi kidogo au kitu kidogo, akatia maziwa, akamnywisha ule paka mpaka paka akanywa na akashiba. Kisha ndio akaenda chemist mbio akanunua dawa na akarudi zake hospitali. Alipofika hospitali akakuta mambo ya maajabu sana. Alipotoka alimwacha mamake katika hali mbaya, lakini alivyorudi alimwona mamake amekaa na piga story, na akamwambia, mwanangu, maziwa. Kijana akashangaa, maziwa ni vipi? Ambia, wallahi niliona yote yale ambayo kwamba ulikuwa ukiyafanya kumfanyia ule paka, kumpatia maziwa, na ikawa ni sababu ya mimi kupona. Asema niliona kama ilikuwa imewekwa drip. Asema hii drip nilionekana kwamba imewekwa maziwa ndani yake. Tone la kwanza tu lilipoanza kuingia katika mwili wangu nikajikuta nimeanza kupata nguvu, nikitahamaki nimeinuka, na alhamdulillah kana kwamba nilikuwa sina kitu chochote. Ndugu zangu Waislamu, kisa chenye mazingatio makubwa sana ni kwamba mtoto huyu aliyatoa maziwa kama yale, wala hata kuwa na nia kwamba huenda ni sababu ya kupona mamake, alitoa tu ni kama sadaka. Kefi wewe ambaye kwamba uliotoa sadaka kwa nia haswa ya mgonjwa wako kupona. Kwa hivyo tusihangaike sana, tusisumbuke sana. Tumewekewa dawa ya kuwaponya wagonjwa kwa maradhi ambayo kwamba labda ameshindikana hospitalini, nayo ni sadaka. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.